Mara ya mwisho kuzungumza na Sakina, eneo lilikuwa hili hili Dar City Classic Barbershop ambao wanapatikana Buguruni Sheri. Unapofika hapo ukimuuliza mtu yoyote ama bodaboda itakuwa rahisi kukuelekeza kufika hapa Dar City Classic Barbershop. Tulizungumzia Simba kwa marefu mapana na kwa kina zaidi, tukiangazia ya msimu jana, lakini msimu wa 24-25 kuelekea dabi. Sisi tumemfuata hapa kujua hasa maandalizi yako vipi kwa upande wake yeye akiwa ni shabiki wa Simba Sports, lakini namna anavyotazama kikosi cha Young Africans kuelekea siku ya Jumamosi tarehe 19 mwezi ukiwa ni wa 10 mwaka ni huu huu 2024. Sakina, huhali gani?
Poa, vipi?
Shwari, uko fresh?
Niko poa, karibu.
Habari za majukumu?
Safi, Allah anajalia.
Mishe zinaenda fresh?
Kama kawaida.
Salama bin Salmin, mbona kama kinyonge nyonge hivi? Au ndo ranch bado haijapita?
Hamna kawaida. Kawaida yangu nadhani ulivyonikuta siku zote ndivyo nilivyo leo. Sina utofauti.
Upole fulani hivi. E bana, story nyingi hivi sasa ukizingatia imesalia siku moja kuelekea siku husika ya dabi kwa maana ya Jumamosi tarehe 19. Leo ikiwa ni tarehe 17, wanasimba maeneo tofauti tofauti ni kama kumepoa poa fulani hivi, na mechi hii ni ya kwenu. Unadhani ni nini? Na kama ni hivyo unaitazamia vipi tarehe 19?
Anasema Simba mwenda pole ndo mla nyama.
Ndio mnanyama.
Yes. Kwa hiyo wache watuone wapole. Na watuone tupo taratibu kwa sababu sisi tumejipanga na tunaamini nini tutachofanya. Najua watakuwa wametubeza baada ya kupata draw nani
Sare mliopata pale Coastal Union.
sare na Cox, yes, KMC, uwanja wa KMC Kinondoni. Wao wataamini hivyo kwamba sisi labda ndio level yetu. Unajua Ali Kamwe alisema sidhani kama Simba watafikisha mechi 5.
Bila kupoteza.
Lakini anasahau kawa yeye na K Gold wamecheza, Diarra akadakia mpira ndani na ilikuwa goli.
Alile ya Ken Gold.
Hiyo mpira ilikuwa ni goli.
Yaani kwamba Ken walikuwa na walinyimwa goli.
Ilikuwa ni draw. Yes, walinyima kwa sababu tunaangalia mpira. Hakuna ambaye hakuangalia mpira. Na marudio ya mpira yapo yanaonyeshwa. Hiyo issue imetokea juzi tena kati ya Fountain Gate na Kagera. Na hisi Fountain Gate alinyimwa goli.
Na hata kwa Pamba na Azam.
Yes, Fountain Gate alinyimwa, nasema hii ya juzi tu. Fountain Gate alinyimwa goli. Wale watu wakaanzisha mpira faster, wakaenda kufunga goli. Na refari kwake aliona kawaida, sawa.
Sawa.
Kwa hiyo wasijisahau sana. Sawa, mimi nimejipanga, niko vizuri. Yanga niangalie tu kama anavyoniangalia, lakini ajue tarehe 19 ana kazi.
Mnaiona hiyo nafasi, lakini Young Africans wanaiona ipo haja ya kuendeleza kile ambacho wamekuwa kikipata mara tatu sasa mfululizo. Wanajiona wao ni favorite kwa Simba Sports. Wapo baadhi ya wanasimba wanasema kwenye hii mechi wanaingia vichwa chini kwa kuheshimu matokeo ambayo mtani wake aliyapata kwa mechi mtawalia. Kwako vipi hii?
Huyo ni shabiki, sio mwana mpira. Bro, kuna shabiki afu kuna mtu anaupenda mpira. Na anayejua mpira aongee ushabiki wa Simba na Yanga. Huu tumeukuta. Yaani utani wa Simba na Yanga tumeukuta na tutauacha kwa sababu wapo walioukuta na wameuacha. Sijui umenielewa vizuri eh? Anayejua mpira hawezi kuongea hicho kitu. Mara mwisho Man City kamfunga Arsenal goli ngapi? Mechi ya mwisho kabisa. Walivyokutana kamfunga goli ngapi?
Nikumbushe. Nikumbushe.
Kwa hiyo yani iko hivi, Yanga alinipiga 5. Tulivyokutana akanipiga 2-1. Na alinipiga sio 5 bila.
5-1.
5-1. Tulivyokutana akanipiga 2-1. Ngao ya Jamii kwenda finali akanipiga 1.
1-2.
Lakini kama mtu aliangalia ngao ya jamii kwenda kwenye finali ambayo Yanga kaenda kucheza na Azam, waliangalia mpira na wakaona mpira. Ni under mistake ndogo tu, na unapofanya kosa mtu anakuadhibu kupitia kosa lako.
Sasa kwenye hilo kosa ambalo ukifanya tu wenzako wanalitumia kama sehemu ya faida, ndio ambalo mlilifanya wao wakatumia kama faida. Vipi kwenye mechi ya tarehe 19? Bado tunabaki hapo hapo.
Bro, narudia tena kukwambia hivi, walikuwa bado hawajapata muunganiko. Na ndo maana yes, yani unakamilika, yani bado hatujafika 100%, lakini tunaikaribia 100%.
Kwa hiyo Simba sasa hivi muunganiko ushapatikana. Ngapi asilimia unaziweka sasa hivi za muunganiko?
Yani mpaka leo nina 99%, ninapo 1% tu ndo bado watu wangu, yes, bado watu wangu hawajapatana, lakini inshallah Najua ndani ya wiki hii nzima mwalimu yupo na wachezaji, japokuwa kuna kiumbe mmoja baraa sana, Mohamed Hussein hayupo kwenye kikosi, Kibu alikuwa hayupo kwenye kikosi, lakini wale watu unawajua muda wote utapowapigia ngoma sehemu yote wanacheza.
Ya 100%.
Haijalishi ukweni, haijalishi sehemu gani. Diara anamjua. Alitrap alifungwa goli, Kibu akaulizwa lile goli lilomfunga Diara lilikuwa Kibu mkandaji, ili akasema ubaya ubwela. Kwa hiyo Diara ajiangalie sana. Ubaya ubwela lingine kama sio Ateba haua. Kama sio Debora nyuma nje ya 18 kamuua.
Huyo Djigui Diara hapo unamzungumzia.
Djigui Diara. Yaani ajiangalie. Sisi tunajua Diara ni golikipa mzuri. Mtu akiwa mzuri msifie, usimpondee. Golikipa mzuri, lakini sio yeye tu. Sisi tuna Spider-Man.
Pimpini Musa Kamara.
Kamara, mtu mbadi.
Wataalamu wa kutafsiri mambo wanasema kwamba anafungika na kuna aina ya kumfunga kama ambavyo wamefanya Coastal Union.
Listen to me. Diara pia anafungika ila ana aina ya kufungika.
Kwa tafsiri yake kwamba makipa bora wana aina zao za kufungwa.
Bro, Onana wa Chelsea ni kipa namba 1 wa Chelsea. Lakini akija kwao hapa kuna wakati anavuta benchi, avuti benchi.
Anavuta benchi kwa sababu kuna namba ambayo mwalimu anaiamini kuliko ni yeye.
Kwa nini? Sijui umenielewa vizuri eh? Sijui umenielewa vizuri eh? Wakati ule wa Aishi Manula kuna kauli moja Manula alisema, wanaume tunanyanyua makwapa, wanawake wametulia. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa anajiamini anachokifanya. Sasa Manula ni mbongo afu mtoto wa Morogoro tu pale. Kwa Uswahili kwetu sisi Tanzania ni kawaida sana. Lakini Kamara ni mtu mwingine. Kama unakumbuka Kamara anasajiliwa Simba, wanagine walimind sana kwa sababu sio level ya kuja hapa. Diara mzuri, lakini mpaka anapandishwa kwenye kikosi kwao anaenda kudaka kwa sababu ya ligi ya wapi?
Ya Tanzania.
Ya nyumbani. Mtu yote kama anabisha aseme kwamba Diara kabla ya kuja Tanzania alikuwa anadakishwa, alikuwa akai benchi.
Kwa tofauti unaoiweka ya Diara na Kamara ni kwamba Kamara ametoka kwenye taifa lake akiwa anaitwa kwenye timu yake ya taifa.
Yaani Diara kafika hapa kakaa kama tuseme miula mingapi ndo kaanza kuitwa kwao, si ndio? Kina
Msimu wa kwanza kaumaliza bila simu kuitwa, msimu wa pili akaitwa.
akaitwa, sijui umeelewa vizuri eh? Kwa sababu kafika sehemu ambayo bado hatujafika ile high, lakini ndo tunaenda kupanda.
Kwenye ubora wa Afrika unatuweka namba 6 ligi yetu.
Ndio, tunaenda kupanda, tumepanda, tumefika namba 6. Kwa sisi ni wazuri, ndio maana wanatoka kule wanakuja hapa. Sijui unielewa vizuri eh?
Dabi imekuwa ni mechi ambayo ina tafsiri aidha wachezaji fulani fulani kuonekana na kiwango kulingana na ubora wa mchezo jinsi utakavyowabeba, na kuna wachezaji imekuwa ni kama hatima yao inaishia hapo. Tunaweza tukaliozungumza hili kwa mapana zaidi kwa Aishi Salim Manula, mchezaji wa Simba Sports, na baadhi ya wachezaji ambao walizungumzwa zaidi hususan zilipotokea bao 5 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unadhani hii itakuwa ni kwa upande wa Simba Sports kwa majina ya wachezaji ambao wengi wamezungumza kwamba wanajitafuta tafuta hivi sasa, bado hawajawa na ufalme wao ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kwa wale ambao tayari wana ufalme ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kuendeleza kile ambacho waliwaaminisha mashabiki, unadhani uzani utakuwa umekaa vipi hapo?
No comment kwa Aishi Manula. No comment.
Tumetolea kama mfano.
Yes.
Yes.
Huo huo mfano na mimi narudi kwako, no comment kwa Aishi Manula. Kwa sababu ukiniambia hivyo najihisi kama nipasuke hapa.
Kwa nini kinakufanya uwe hivi?
Yes. Yaani siwezi kuelezea, lakini no comment, naweza tu nikamuelezea Musa Kamara, kuna Ali Salim, tuna mtoto huyu katoka KMC, nani huyo golikipa huyu nani?
Hussein Abel
Yes, tuna magolikipa. Tuna Ayubu japokuwa ni mgonjwa. Sawa, lakini tuko tunaona nini anachokifanya. Aishi Manula yupo, watu waliongea sana, oh Aishi Manula kaachwa sijui ni mwisho wa siku wake wanamuona anafanya yupo Simba na anafanya mazoezi.
yupo Simba Sports.
Akipata nafasi atapewa, itacheza. Kama nafasi yake haipo, hatocheza bro. Sisi tunataka pointi 3. Hatutaki magoli 10 wala 20. Haijalishi nini. Haijalishi nini. Nilikuwa nawaambia nyumbani, ninaongea nina mdogo wangu tunalala kitanda kimoja, shuka moja. Na yeye ni Yanga. Anaipenda sana Yanga, lakini ni shabiki wa Ateba. Kwa mimi namvuta, najua atarudi tu. Sio naelewa vizuri eh?
Sawa sawa.
Nilimwambia mimi mbovu, mimi najitafuta, lakini mimi Yanga dabi ya tarehe 19 anifungi. Kama sijaenda naye draw, Yanga nampasua, anaibisha abishe. Ningekuwa ni mtu wa kubeti ningesema na mtu tuwekeane, lakini mimi sio mtu wa kubeti.
Lakini we kila ukitazama hivi hii mechi unaona mnyama huyo hapo. Alama tatu anachukua kutoka kwa Young Africans.
Mimi nachukua alama tatu, kama sijachukua alama tatu nitampa moja, nitabaki na moja. Alafu nataka Ally Kamwe ajue kwamba ulomzoea sio yule yule, na usimjua ndiye na sie na sie aliyekuwa si na sie ndiye.
Si.
Sio mimi naona vizuri?
Kwa huu
Asiishi kwa kukariri, ni sawa sawa na yeye anavyojiaminisha kila siku. Walisema na nukuu kauli ya Ashimuibe wa Azam, kwa mpira huu wa Simba baada ya kucheza na K-Gold tukapiga goli 4 KMC, kwa mpira huu wa Simba wanaenda kufa. Tukaenda Libya, tukatoka salama, wakaja nyumbani tukawaua. Msiishi kwa kukariri. Nikaenda naye Zanzibar Ashimuibe, nikampiga goli 2 pasipokuwa na chochote. Simba hii kwanza, Simba ina watoto wengi. Unajua wakati ule wana mababu, wana mababu. Sasa nashangaa sasa hivi wao ndo wana mababu. Yaani mababu zetu sisi.
Lakini hao mababu bado wanawapa kitu.
Nisikilize bro, nisikilize nikwambie kitu.
Maana Aucho anamuita Aucho babu pale katikati, lakini
Nisikilize, narudi tena kukwambia hivi. Usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Kuna watu ikifika Jumamosi tutasikia mengi.
Baada ya game sasa hiyo Jumamosi.
Weka ili kumbukumbu, usiku ukija tena hapa Dar City Classic. Yes, najua unakuja mara kwa mara kunyoa, tutapiga setup hata pasipokuwa mbele ya kamera. Yes, nitakukumbusha, nitakwambia unakumbuka?
Kwamba hiki kitu nishakizungumza.
Nilikwambia. Narudia tena kwambia bro. Yanga zile 5 zile, si 4 zangu mara mwisho mimi ndo nilimpiga goli nyingi yes, 4 ilikuwa kombe la Azam, si ndio? Bernard Morrison anaondoka, si ndio?
Federation
Nilimpiga zikaishi, kaja kazigeuza, kanipiga 5-1.
moja.
Kwa mimi bado nahesabu 4.
Kwamba ile moja yako inakuza.
Imemlipa, mimi nahesabu 4.
Lakini si nakumbuka 2012 pia Simba Sports aliwahi kumfunga Young Africans bao 5.
Nakwambiaje? Usiseme hivyo.
Enzi za kina Chuji hizo.
Achana na hizo. Nisikie nikwambie kitu bro, iko hivi. Mimi sio mtu wa historia, lakini ni mtu ambaye napenda kufuatilia magazeti. Yanga ishawahi kupigwa goli 7 kama sikosei. Miaka hiyo 7.
Sasa wewe ukuwepo hiyo miaka.
Yaani sisi ndio historia ipo. Yaani Yanga mimi ananitambia leo, lakini Yanga hasa tufanye vitu rudi kule enzi hizo unasema za kina Chuji. Yanga alipigwa na Simba, si ndio? Zimekaa miaka mingapi?
Yaani hiyo alikuwa Simba ndo amempiga Yanga au wakina Obi muda
Ndio nakwambia, si ndio nakwambia Simba akampiga Yanga, achana na hiyo. Simba 4, Yanga 3. Juma Kaseja anadaka wapi? Simba anapiga anasawazisha, anapiga anasawazisha. Yanga kanitangulia, Kichuya anakuja kusawazisha. Unakumbuka hiyo ngoma?
Hivi ulikuwa na hali gani ile ya 3-3? Kipindi cha kwanza Goma limeongozwa, kipindi cha pili
Nilikuwa sio mkubwa sana. Kwa sababu Simba akifunga Yanga anarudisha. Yanga akifunga Simba anarudisha. Tukaja tuka balance game 3-3 nje ya 18 kama sikosei.
Bana 3-3 hiyo.
Nilikuwa bado kayanki sana kwenye, sina kumbukumbu kivile. Nakumbuka enzi hizo mimi na mdogo wangu
Hiyo ilikuwa tumbo joto sana Benjamin.
nilikuwa mdogo sana na tena hata sijafika Dar, bado nipo kwetu huko Tabora tunakula makopa. Yes, yani tulikuwa wadogo afu mimi na mdogo wangu tulikuwa tuna nguo fulani kaukani kuvaa sanduku msumari, hata jezi za Simba zile shati na kipensi chake.
Mtoko.
Tunavaa zetu tunatulia pale, alafu sasa utuchanganye uone.
Huyo mdogo wako ambaye hivi sasa yupo Young Africans au tofauti?
Hapana, anayenifuata huyo kopi yangu. Yaani ukimuona kama umeniona mimi.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo unaziheshimu dakika 90 na unakiheshimu pia kikosi cha Young Africans au una overconfidence ya kile ambacho kimetokea?
Listen to me bro. Mimi naheshimu mpira. Mpira hauna ufundi. Mpira hauna ufundi.
Hauna ufundi.
Yaani listen to me, iko hivi.
Kwa nini mpira hauna ufundi?
Kila kitu mfumo. Kuna mwingine anacheza 3 juu, yani watu watatu au 4 2 2, mabeki zake, unajua ile mfumo wa mpira. Kila mtu na jinsi anavyopanga mfumo wake wa mpira. Kwa hiyo wewe ukiingia kwenye 18 zake, wewe umeumia. Sijui umenielewa vizuri?
Kwa maana wewe umeenda kwenye mfumo wake sasa.
Sijui umenielewa vizuri?
Ukijaa kwenye mfumo wake
Mimi nikija kwenye mfumo wa Yanga, anaweza akanipiga, anaweza akanipiga kwa sababu ana watu ambao wana maamuzi.
utaumia.
Nikutolee mfano hai. Juzi Mayele Taifa Stars alikuwa anatupige chuma ya 3. Lakini Mayele katuonea huruma. Tuache na unafiki.
Hivi pale alituonea huruma kifamilia.
Katuonea huruma. Yaani haki ya Mungu na kwa pia. Mayele alionea huruma. Ndio watu kama wale Yanga. Yaani Yanga kumpoteza Mayele watakuja, lakini hatakuja kama Mayele.
Alafu kuna mtoto kaenda Azam Faisal Salum. Sio mimi naelewa vizuri. Alikuwa na maamuzi sahihi. Yaani anakuangalia umekaa hapo, mimi napiga huku huku nilipo na uhakika ninakupiga na anakupiga na anakufunga. Unakumbuka Azam anaongoza goli 2. Faisal anapiga goli ya kwanza mbali, ya pili mbali.
Amkuamini.
Watu sisi tulikuwa tushajua Yanga kafa. Watu tunafanya hivi.
Lakini ukikumbushia ukumbuke pia Mwanza pale alikuzuia kupita kwenda hatua ya fainali kwenye nusu, beauty beauty ile ikapatikania pale CCM Kirumba.
Hamna shida, lakini mimi nilimpiga Kigoma goli moja tu. Unakumbuka napo?
Nakumbuka.
Yaani mimi na Yanga tuna historia. Yaani Yanga mimi, yani mtu anayejua mpira asipigizane kesi. Sisi tunaongelea ushabiki, yani ule userious. Simba na Yanga wengi wetu tunaongelea ushabiki. Turudi kwenye topic muhimu, si ndio? Simba na Yanga tunaongelea ushabiki. Kweli Simba tulikuwa hatuna kikosi. Na sio kama tulikuwa hatuna kikosi. Unajua sisi tuna fitina za chini chini. Yaani mpira wa bongo. Yaani tunaendelea mbele. Sijajua kwa nini sasa hivi tunapanda, lakini kwenye yani kuna ule uhakika 100%. Sisi bado tuna ule kwamba mimi Simba nina high fulani, kwa mimi nataka niifikishe Simba sehemu fulani. Mimi Yanga namtaka mtu fulani sehemu fulani, nampataje? Mimi naenda pale pale. Chama kakataa mwaka mmoja Simba, kakubali mwaka mmoja.
Young Africans.
Kwa nini?
Maslahi
Maslahi gani?
ambayo kapewa kimkataba huko.
Ah, wewe uongo.
Ni nini sasa?
Sisi kwambie kitu. Yaani Simba wanamkubali Chama. Unajua Chama sawa, age imeenda, sawa. Lakini ni mtu ambaye ana maamuzi sahihi sehemu sahihi. Ana uhitaji sahihi sehemu ambao anahitajika. Ni muda ambao Chama unamhitaji kafika. Sio mimi nielewa vizuri eh? Ndio kuna mtu sasa hapa. Kuna mtu sasa hapa anakuja kuchukua ile nafasi ya Chama. Kuna mtoto wa Hawa, kuna mtoto wa Ateba. Hawa watu wakati unawahitaji hawa wamefika kwa wakati.
Bana we. Kwa hiyo
Barua, unakumbuka ile ya Barua na Ali Trapol? Shida kwa tumeambia tulikuwa tushakubali pale kwamba ni goal, tukaambiwa offside. Wakati ile ilikuwa sio offside, twende na ukweli. Mabeki wa Ali Trapol walikuwa washafika mbele, wale lilikataliwa.
Ile ilikuwa goli la Ateba ndo lilizuiliwa, lilikataliwa.
Tayari wamefika mbele. Nani kaua offside? Si kwa sababu mimi ni mchezaji na mpira. Beki kanitangulia mbele, offside iko wapi?
Pale hakukuwa na offside.
Wale wameshaua nini?
Offside.
Offside. Lakini ikapiga goli wakasema nini?
Offside.
Offside. Sawa. Ndio maana Barua aliposhika mpira huku kuna nani huyu nani ni Mtare au nani? Alafu Joshua Mtare, huku kuna Ateba.
Joshua.
Akaambia hawa si wamesema ile ni offside, mimi napiga mwenye haki udaka huu.
Tulieni.
Andalieni ambulance anaenda Muhimbili. Hapa na hapa cheki ile alivyopiga. Sio kama Zikia anavyopiga kwa hasira yuko kule na hapa.
Sasa kama
Hapa hapa mimi nakupiga ukiudaka unakukuta ndani ya, unakutana nao ndani ya goli kule.
unayafanya mambo yanaonekana rahisi, yani unairahisisha dabi kwa maneno ya kinywa. Wanazungumza mengi kwamba dabi na siasa zake, dabi na namna yake ambayo huanzwa kuchezwa nje kabla ya ndani. Hizi kasumba nawe ni miongoni mwa wale ambao mnaziamini au unakinzana nazo na kubaki kuzungumza uhalisia wa kile ambacho nakitazama kwa ubora wa vikosi vyote viwili?
Sikia nikwambie Mr. Mwandishi, iko hivi. Sio mpira huu.
Sio wa Tanzania au wa Simba na Yanga.
Yaani sio karne hii.
Mambo yamebadilika.
Ehe. Unakumbuka ile Simba kachelewa kidogo, Yanga akaondoka uwanjani eh? Na Simba baadaye akaja akaondoka. Imani. Sisi tunafurahisha sana na imani bro. Yaani imani zetu ndo mchawi wetu mkubwa. Wewe ukiamini kwamba mimi naenda kwa mganga fulani nitafanikiwa, unaweza ukafanikiwa afu na usifanikiwe pia. Sijui mimi nielewa vizuri.
Yote yanawezekana.
Yote yanawezekana. Zamani tulikuwa tukikua tunaambiwa kwamba ukiona mvua imenyesha, jua limewaka, mtu kapigwa yo, Simba anashinda. Lo, salale.
Siku hizi ananyesha na mambo yanabadilika.
Na tunapigwa. Sijui umenielewa? Jua lilikuwa kali kweli. Kibu anamkanda nani?
Anamkanda Yanga.
Diara. Alafu Inonga anafanya hivi, anamwambia Mayele wewe uendi kokote, anamtambia, unakumbuka ile?
Imeisha hiyo.
Imeisha. Mvua haikunyesha, jua lilikuwa kali.
Maana mvua zikinyesha mnasema za Simba hizo.
Simba. Yanga ameenda kucheza wapi sijui ile, sijui wapi, sijui Kongo, huku mvua ilinyesha sana. Alafu tuje tukaambiwa na kule mvua imenyesha. Yanga akampiga TP Mazembe. Yanga naye sasa anatumia mvua. Yaani tuache hizo mada, mpira uchezwe. Tuache hizo mambo, mpira uchezwe, tutajua nani mwamba kuliko mwenzie.
Bro, iko hivi, yani kama Simba na Yanga wanaloga, niwaambie tu ukweli, na wao wachezaji na wenyewe watakuwa wanaloga. Yaani we Diarra nenda, mimi Musa Camara naenda. Funua kitabu na funua kitabu, nenda kwenye ndumba, ndaenda kwenye numba, tukutane uwanjani. Mpira mgumu bro, asikwambie mtu.
Sema tungekuwa mbali kama ingekuwa hivyo, tungekuwa namba 1 pale.
Hapana. Hapana.
Afrika.
Hapana. Sio simple hivyo. Sio simple hivyo. Alipigwa goli ngapi nanili Cristiano Ronaldo, ilikuwa mwezi wa ngapi yule? Na ile timu nyingine ya nani ile ambayo yuko Neymar. Si walifungwa?
PSG.
Wameongoza. Hapana, huko Misri kwa Arabu huko ile lini ile.
Okay, uko Al Nassr na
Si walisawazishwa na wakafunga. Kwa nini? Ronaldo mbovu. Ronaldo si amesimama, anasimama Malapa, wewe upo Buguruni Sheli na anakufunga.
Asema parefu.
Eh? Si ndio nje ya 18? Tunapiga tu mahesabu haraka haraka. Nje ya 18.
Yaani uliposema uombali wa Marapa na Buguruni Sheli.
Golikipa katoka uwanja wetu mkubwa. Maana ule ni arena, ni ile miwanja mikubwa kama uwanja wa Arsenal kama sikosei, yes, eh? Kwa ukubwa, si ndio?
Wa taifa.
Yaani nasemea kwa mbele, si ndio uwanja mkubwa ni wa Arsenal, eh?
Ndio mkubwa, ndio mkubwa.
Yes. Na kwa sisi hapa ni wa taifa, si ndio? Mfano, golikipa katoka goli la kosi la kwanza. Camara alikuwa amesogea mbele. Yule salipigia kule kule. Kwa sababu Camara katoka, kwa mpira ukafaje?
Ukaingia.
Kaingia. Kwa hata mtu anaweza akasimama golini akamchora. Ah, Diarra umekaa hapo. Au huyo mtoto mfupi mfupi mweusi ana macho makubwa. Anamzumu, mimi napiga, ananyosha chuma inaingia. Kwa hiyo mpira hauna hivyo vitu. Mimi na uhakika 100%. 99. Okay, ni saa 99. Nimeongezea moja kwamba Yanga
Unaipunguza kwa sababu unaheshimu mpinzani wako.
yes, namheshimu. Na siku zote kwenye mpira lazima umuheshimu mtu. Yanga ni bingwa mtetezi. Yanga yuko vizuri. Hakuna mtu asiyejua. Sio mimi na vizuri. Yanga yuko vizuri. Lakini pia uzuri alionao asiishi kwa mazoea.
Bana, sisi Jumatatu ama Jumapili panapo majaliwa tutafika hapa Dar City Classic Barber Shop kuja kukuuliza kutokana na matokeo ambayo yatakuwa yamepatikana pale Mkapa. Lakini la mwisho nikiwa naelekea kutamatisha kipindi chetu cha hii leo. Nini ambacho unacho sasa cha kuwaeleza wadau, na natamani kujua utakuwepo siku ya Jumamosi kushuhudia mtanange wa Simba Sports? Nyie ndo mpo nyumbani kuwakaribisha wageni wenu Young Africans.
Mwana Simba mmoja ni sawa na wana Simba 100. Au niseme mwana Simba mmoja ni sawa na wana Simba 1000.
Kwa misingi ipi?
Inshallah Simba nguvu moja.
Okay.
Simba nguvu moja.
Nguvu moja.
Mimi naweza nikaa sipo lakini wewe ukawepo, ukawa umebeba kile nilichokuwa nacho mimi.
Sasa tena mimi kwa
Nasemea, yes, nasemea kwa mwana Simba yoyote. Kutokana na kazi yangu lazima unaiona nipo hapa ofisini. Sidhani kama nitapata nafasi. Kama sitopata nafasi ya kwenda uwanjani.
uwanjani.
Inshallah mimi nitashiriki kwa sababu sijawahi kuacha kushiriki kwenye mpira wa Simba. Sipo uwanjani lakini nashiriki kwenye mpira wa Simba na naanzia uchambuzi, nafuata kipindi cha kwanza, wanaenda half time, nakuja kwenye uchambuzi, nakuja kipindi cha pili, namaliza dakika 90.
Wa Simba. Ni kuzungumza tu mpira au ukipewa mpira unaweza pia kusakata?
Naupenda mpira. Lakini mimi sipendi kuumia, kwa hiyo siwezi kucheza.
Uweze ukaucheza mpira.
Yes, sipendi kuumia.
Tafsiri halisi ya mtu anayelijua na kulizungumza football ni namna anavyoweza kunyumbua timu yake na namna ambavyo ana uwezo wa kumheshimu mpinzani wake kwa ukubwa wa mechi ambayo inakwenda kutokea kwa siku za hivi karibuni. Yanahesabika masaa kutoka hivi sasa. Leo tunavyozungumza nawe ni tarehe 17. Imesalia 18 kufika 19, siku yenyewe husika ya mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo wenye hadhi namba 5 kwa ubora barani Afrika, dabi inayokutanisha wanaume wenye asili ya mitaa ya Kariakoo, mmoja akiwa Msimbazi, mwingine ni Twiga na Jangwani. Sakina yeye ana uhakika wa 99%, moja kaiacha kwa sababu anamheshimu mpinzani wake. Nasi tutasubiri 90 dakika zitupe tafsiri ya kile ambacho amekizungumza hapa tukiwa Dar City Classic Barber Shop. Nasi tutamfuata siku ya Jumapili ama Jumatatu kuja kuzungumza naye panapo majaliwa, ili tujue Watakuwa na lipi la kuzungumza? Watakuwa wenyewe wameondoka na furaha, vicheko vikiwa vingi, au pengine huzuni zikaendelea kutawala kwa yale ambayo waliyapata tatu. Hii itaendelea kuwa ya nne au watavunja kabisa uteja? Kutokea Dar City Classic Barbershop hatuna tena la ziada, ila sisi tunakukumbusha kwamba hawa ni wataalamu wa kutengeneza muonekano wako. Saluni unisex, jinsia zote zinakaribishwa, si wa kike si wa kiume. Hapa sio tu kunyoa, mpaka kusuka, huduma zinapatikana. Massage, scrub, pedicure, manicure, huduma zote zinapatikana hapa. Fika Buguruni Sheli, ukifika hapa mtaa wa sokoni, basi bango ni kubwa linajieleza Dar City Classic Barbershop. Kama utakuwa una uhono hafifu, basi ulizia mtu yoyote atakuelekeza wapi ilipo ofisi ya Dar City Classic Barbershop ili uweze kupata huduma zenye viwango vya VVIP. Kutokea hapa hatuna tena la ziada. Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabib, na hii ni Wispoti TV. Assalamu alaikum.